Mtu unayemuona anafanya ukahaba hawezi kuwa kahaba kama sio mchawi. Hicho kitu nyie hamjui. Hayupo mtu anaweza kufanya ukahaba kama sio mchawi. Maana yake ndani yake lazima kuwe na roho tofauti na ubinadamu. Na ndio maana unamuona anaweza kufanya mambo ya aibu kiasi kwamba wanadamu wengine wakimwangalia wanamshangaa. Halafu yeye mwenyewe hajishangai, ila anawashangaa wanaomshangaa yeye. Nani anayesababisha hiyo? Huyo mtu mpaka anaanza kujiuza mwili wake, anavua nguo, anatembea uchi mbele za watu, anafanya ukahaba. Maana yake kuna nguvu inayomcontrol, na hawezi kuwa vile kama hajatengenezwa na mtu mahali. Ili awe vile, maana yake kuna mtu mahali, aidha bibi ama shangazi ama mjomba ama mtu jirani ambaye hampendi. Kwa hiyo anaamua kumtupia roho ya ukahaba. Ile roho inapoingia ndani yake ni roho ya shetani inayomfanya afanye mambo ya giza. Na ndio maana ukifuatilia makahaba wengi hawezi kuwa kahaba mpaka aende kwa waganga. Achukue dawa aweke huku ikulu ya nani hii, achukue dawa aoge, aweke kitandani, mambo kama hayo, afanye matambiko. Kwa hiyo hawezi kuwa kahaba mpaka awe mchawi. Sasa anayezungumzwa pale anazungumza nani? Soma tena. Anazungumzwa mchawi anayeuza mataifa, maana yake anauza watu.
Yes.
Yaani anamchukua binti kama huyu, kwa mfano labda ni mtu huyu, labda haelewi chochote, aidha ni mtu kwenye familia alikuwa na roho ya uchawi, anakwenda sehemu anampiga, anamtengeneza, anampika vizuri, anakuwa mchawi. Ndani yake inaingia roho ya shetani, inamfanya huyu aanze kufanya ukahaba. Hawezi kuridhika, analala na mwanaume wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba mpaka 100. Hawezi kuridhika. Kwa hiyo anakuwa mtumwa wa ngono. Kwa hiyo ili afurahi lazima atembee uchi. Kwa hiyo huyu amezaliwa kwenye tumbo la mama yake ni mtu aliyekamilika. Ili mchawi amtengeneze huyu kuwa kahaba, lazima huyu ang'olewe, kiingizwe kiumbe kingine ambacho hakitaona aibu kudhalilisha mwili. Nimesikika sawa? Halo? Kwa hiyo unawaona makahaba wote wako pale. Yaani ukipita tu pale kona ya Bwiru ukaona kuna watu wamejipanga popote pale, mtu anafanya ukahaba, amesimama pale, kavaa kichupi, kinguo kifupi. Jambo la kwanza, kumbuka maneno yangu kwamba nilisema mtu yeyote hawezi kuwa kahaba mpaka awe mchawi. Niamini mimi. Na ndio maana ili wawe watafute waume za watu, lazima waende kwa waganga, watafute dawa, waanze kuoga dawa, wafanye uchawi kutafuta waume. Na mtu yeyote anayependa sana waganga lazima ndani yake awe na roho ya uchawi. Hakuna mtu anaweza kwenda kwa mganga kama ndani yake hana roho ya uchawi. Mtu mwenye roho ya Mungu ndani yake anapomuona mganga hivi anamkimbia na hampendi kabisa hata kumuona. So kuna watu hawajaokoka mpaka leo, lakini ndani yao wana roho ya Mungu ndani. Huwezi kumpeleka kwa waganga akakubali. Nimesikika? Kwa hiyo unawaona wako pale, ukiwaona watoto wa kike wako pale wanafanya nini? Wanauza miili yao. Hawawezi kuuza miili mpaka ndani yao awepo shetani anayewafanya kujiona kana kwamba hawaoni aibu mbele za watu. Kwa hiyo anakaa pale, ile roho inaingia ndani yao inawafanya kuwa mateka. Ili awe vile, kuna mtu amemtengeneza. Na ili akubali kujiuza namna ile, lazima ndani yake kuwe na roho ya uchawi. Na ndiyo maana ukahaba unashamili inapofika saa 6 kamili za usiku, wakati ambao ndio mamlaka za giza zimeanza kutenda kazi. Kuna mtu mmoja akawa ananihadithia kwamba ukifika pale kona ya Bwiru pale Vegas Vegas, mida ya saa 8 usiku, saa ngapi? Ukikaa pale mpaka saa 8 usiku, ile saa 8, saa 8 kwa mfano siku za Jumamosi, ndio utaona ajabu ambao duniani hawajawahi kutokea, hujawahi kuwaona hivi mchana. Utaona wanaingia watu wanaume, kavaa sketi kama mwanamke, kapiga heleni, anaingia mle, anatembea kama mwanamke lakini ni mwanaume. Na ndio utaona kundi la makahaba wanakuja, makahaba wale ambao ni grade A. Unanielewa vizuri? Hawa wanaoanza saa 2, hawa ni mateka, kwa sababu ukahaba umegawanyika aina ngapi? Tatu. Kuna wale wa bukubuku, kuna wale wa bukutano, kuna wale wa nani hii na kuendelea. Kwa wamegawanyika makundi. Sasa kuna mtu yuko pale, unamwona yuko pale, kuna mtu amemfanya kuwa vile. Na hawezi kuwa kahaba mpaka ndani yake kuwa na roho ya uchawi, mpaka awe na roho ya uchawi. Utakiona kibinti kiko pale kimevaa uchi, wewe unasema jamani, huyu dada na nimepanga naye nyumba sehemu, nashangaa kumbe anajiuzaga. Sikiliza, hawezi kujiuza kama ndani yake sio mchawi. Unasikia? Kwa hiyo nakusomea pale Baada ya hapa usikie anachokizungumza Mungu pale. Anazungumza na mwanamke mmoja ambaye ni bibi, ni mama mzee, ambaye huyu mama kazi yake kubwa ni yeye ni kuuza mataifa. Maana yake anauza watu. Anachukuliwa kama huyu, ndani yake anaondolewa ile roho yake, ile nyota yake, alafu inaingizwa shetani. Alafu shetani kazi yake kubwa ni kusababisha huu mwili utembee kwa wanaume wote wa kila rangi. So kuna mtu anayekufanyia uchawi, anataka uanguke, uharibike kibiashara, uwe mtu wa kufedheheka, uwe mtu wa aibu, uaibike kila mara unakokwenda, ukataliwe na watu. Sasa baada ya kusoma hapa, tutaingia kwenye maombi ya kumwangusha Goliath. Oh, haleluya! Anataka hataki, atadondoka chini. Kama kuna mtu yuko mahali amechukua nyota yako anaileta sahihi, anasemaje?
Kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri, yule bibi wa mambo ya uchawi, auzae mataifa kwa ukahaba wake, na jamaa.
Kwa ukahaba wake. Yani maana yake unaelewa maana yake? Amekaa mahali ana danguro lake, anachukua watoto wa watu anawauza, na anafahamu madanguro. Hawezi kuwa na dangulo kama hana uchawi ndani, na ili awe na dangulo lazima awe na cheo kwenye uchawi. Nimesikika sasa? Sasa hii mimi nasema kuna watu mmekaa hapa, kuna mtu huoni mwanga kuhusiana na kesho yako, lakini inawezekana kuna mtu uko sawa, ila kuna ndugu yako yuko mahali mambo hayaendi, kwa sababu umekaa hapa kwa mpako mafuta. Nitakaposema neno, neema ile itamfuata ndugu yako. Anasemaje hapo?
Kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri, yule bibi wa mambo ya uchawi, auzae mataifa kwa ukahaba wake, na jamaa za watu kwa uchawi wake. Tazama, mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi, nami nitafunua marinda yako mbele ya uso wako.
Anaongelewa adui anayekuroga. Mungu atamweka uchi na atadondoka mbele yako hadharani na atapoteza mwelekeo. Alichukua nyota, anakabidhi leo leo. Asipokabidhi tutakisikia cha moto mahali.
Tazama, mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi, nami nitafunua marinda yako mbele ya uso wako, nami nitawaonyesha mataifa uchi wako, na falme aibu yako. Nami nitatupa uchafu chukizao juu yako, kukufanya uwe mchafu, nami nitakufanya kuwa kitu cha kutazamwa kwa dharau.
Anajaribu kumuonyesha kwamba fulani aliwahi kuwepo, akawa na walinzi wengi, alikuwa na tegemeo kuliko wewe, alikuwa na nguvu sana kuliko wewe, lakini alidondoka, aliteketea, aliharibika. Mungu anazungumza na huyu adui, anasema aliteketea, aliharibika. Alafu hapa anajaribu kumwambia, jaribu kuweka mambo yako sawa, tuone kama utashinda. Kuna mahala Mungu anamwambia tuone kama utashinda. Anajaribu kumsemesha sana, alafu anamuonyesha kwamba anguko lake limefanya nini? Limekaribia.